Hi guys, welcome to my YouTube channel again. I send on my channel tunaongea yote zile topics watu wanaogopa, mimi usiogopi, naongea yote. So leo nataka niongelelee wezi. As in kwetu Kirinyaga County, wezi wa kwetu wako na courtesy. Mkirinyaga akikuja kukupora ako na courtesy. Hawezi kupora akuweke kisu. Nimekuja kurealize wezi wa Kiambu na Nairobi na hizi kaunti zingine wanaporana na hawana courtesy. Sasa ukinipora halafu uniweke risasi, kesho utapora nyanyako. Lazima uniache ndio kesho unipore. Unaona kwetu Kirinyaga mwizi amwezi choma, lazima mtoe mask muone ni nani, kwa sababu utastukia umetoa mtu mask, ni babako alikuwa anapita na ng'ombe yako. Ehe, si ungechoma babako. So as in, nataka ni create hiyo awareness. Kila mtu nowadays ni mwizi na hakuna mtu aibi. Ukiona mwenye si mwizi anaogopa kushikwa, kwa sababu watu wote wanaweza iba. Wacha nikwambie, it doesn't matter umetoka wapi, lakini watu wote wanaiba. Si Wakikuyu tu wanaibanga, kabila zote wanaweza iba, na 90% of Kenyans wote ni wezi. Na si apologize kwa sababu nimefanya investigation yangu na nimekuja kujua watu wote ni wezi. Ukiona kama mtu akaibi ni confidence akana ama kako na uoga, wacha nikwambie, mtu anaweza iba, lakini courtesy. Kama unaenda kupora mtu, wacha kumpiga risasi ya kichwa. Na kama unaona amevurutana na wewe sana, mpige hata kamguu, mstue. Uwe ukimpiga kichwa si unamuua, na vitu ni zake ulikuwa unampora. Unaona, kama umepora mtu simu, mtolee simu card. Chap chap, kuwa na hiyo pin. Si ati unanyang'anya mtu simu, maybe hata umepora student iko na information yote. Unaona si poa. Lazima ni tuelimishe wezi kwa sababu hatuwezi sema waishe, hawawezi isha. Nimekwambia kwetu, mimi nikiwa mdogo nilikuwa najua everybody is a thief. Eh? Kwetu kila mtu ni mwizi. Ukiona kama mtu akaibi, nimesema kanaogopa kushikwa. So nataka ni create hii awareness, nielimishe wezi. Kama unaenda kupora mtu, risasi ya kichwa wachana nayo. Ukiona mtu anang'ang'ana sana, obvious utafikiri fyatua juu. Hata kama amekataa sana na unaona, usimshoot kichwa akufe. Hapana. Wachilia. Eh? Mwizi si kesho unamuhitaji. Sasa ukiua watu wote, Victim wako kesho utapora nani? Unaona, kuna incident ingine ilifanyika nikiwa mdogo. Watu walipiga nduru wakapiga nduru. Unaona kwetu Kirinyaga County tuko na kila kitu. Kuna mchele, kuna nyanya, kuna kila kitu. Nyanya zote mnakula zinatoka Kirinyaga. So kuna time inafikanga nyanya ziko very expensive, eh? Nyanya ikiwa expensive inakuanga gold. So kuna time kulikuwa na mwizi wa nyanya. Kukapigwa nduru kutoka kijana, nyanya ni zake. Ametoka nje mpaka na panga. Guess what? Mamake na yeye anatoka na taya wachome mwizi. Mtu mmoja tu akasema mtoeni mask. Kutoa alikuwa babake, si wangemchoma, unaona? So mi nasema ile experience na niko nayo, kila mtu ni mwizi. Ukiona kama mtu akaibi kanaogopa kushikwa. Central Kenya watu wanaibanga, lakini si Wakikuyu tu wezi. Hakuna mtu haezi iba. Watu wengi ni confidence hawana ya kwenda kuiba ama hawajui tactics. Nataka niwaelimishe. Juu mimi nikiamua kuiba, siwezi hata shikwa na siwezi ua mtu. Nasema unajua kila mtu anaweza iba. Hiyo kitu nimerudia mara mingi. Ukiona mtu anang'ang'ana, unajua watu wako na personality tofauti. Ukiona unapora mtu, wewe mwizi. Na unaona ameresist kabisa, mstue na kufiatua juu. Obviously ukifiatua juu, ama kama ameinsist sana, mshuti kamguu venye utamwacha akiwa hai. Unaona? Kwa sababu unaweza enda kupora mtu na labda hii pesa ako nayo ni hiyo tu imetegemewa na familia yao, ama hii simu ameinunua kama jana. Kuwa na courtesy. Eh? Unajua kuna yule mwizi anaweza kupora mpaka uone huyu mwizi at least hata ufeel vibaya, kwa sababu nimesema wezi hawawezi isha. Kama wakati wa Yesu kulikuwa na wezi wawili kwa msalaba. Si unaona wezi hawawezi isha hata tukisema aje. Okay, watakuwa, lakini courtesy. We kama unapora mtu, muache tu. Haya, alafu we unaporwa. Ukiona kamwizi Kenya kana kupora unakajua, nyamaza, usikaangalie face to face. Upite hivi uone hata kama ni kazini yako anakupora, kwa sababu nilisema area ya kwetu Kirinyaga County, mimi experience yenye niko nayo kutoka nikiwa mdogo, kila mtu anaweza iba. Unaweza stukia hata brother yako ni mwizi. Ukiporwa na mtu hata umeona kama ni kazini yako, Usimuonyeshe umemjua, usimwangalie kwa uso, kwa macho hivi muonane, hapana. Inama, lala chini, jifunike, asione umemjua. Si ati unamjua useme kama ni mimi unapora, hapana, utawekwa risasi kwa sababu anajua utaenda kumsema kwa polisi. Kama unaporwa, cooperate. Nowadays cooperate, watu wako na shida. Eh? Ukienda hapo kumbishana na mwizi utawekwa risasi. Kuna haja gani? Alafu kuna watu hata naangalianga hivi naona vichwa zao ni kama hata hawako normal. Mnatoanga wapi nguvu za kutembea na pesa mingi kwa barabara? Imagine ati unatoka kwa bank, unaenda una withdraw ngiri 300, unazicount, unaweka kwa bank, na kwa hiyo bank kuna watu wameona umetoa pesa mingi. Mimi nashanganga watu wanatoa nguvu wapi ya kutembea na pesa mingi kwa barabara, kwa sababu mi ukiniuliza mtu kama huyo anadeserve kuporwa honestly. Saa hii kuna mobile banking, unaweza kaa na pesa kwa simu, ulipe na simu. Kuna paybill, hakuna hata shushaina ako nalipa na M-Pesa. Sasa cash, honestly, mimi hata nashangaanga watu wako normal kweli. Mimi nakumbuka kuna time nilikuwa na ngiri 6 kwa mfuko ya nyuma. Nilikuwa natembea Thika town hapo karibu na kwa DC hiyo pavement. Kuangalia nyuma naona huyu jamaa amenifuata kutoka Mukireti. Usikii nilienda nimeingia polisi na ngiri 6. Niliguza mfuko nikasikia ziko, nikajua huyu lazima anipore, nikaingia polisi. Akakuja amepita. Mimi nashangaa kama ngiri 6 zinafanya mpaka niingie police station. Mtu mwenye amebeba ngiri 100, ngiri 200, ngiri 300, nguvu mnatoa wapi? Juu watu kama hao honestly, unaenda wapi na pesa mingi na umebeba na bag? Si unaona? Watu wengine ni wao wanafanyanga waporwe. Kama unajua usiwahi hata usithubutu kubeba pesa mingi, wachana nazo. Weka pesa kwa simu, kuna mobile bank utalipa na simu, lakini kubeba pesa na cash una attract wezi. Unaona? Mimi nashangaanga kusikia mtu amenyang'anywa ngiri 300. Mimi naonanga kama ni jokes. Kwa sababu mi confidence hata ngiri 5 hivi zikipita, hata naendanga nikiangalia nyuma, naonanga kama wezi wanasikia harufu. So nilikuwa nataka ku create hiyo awareness. Kuna marafiki kwanza wengine, mtu anakuja anakwambia nitakutumia link, hii link nimemake nayo pesa mingi. Pesa gani? Na ungeambia watu wenu wakatafute pesa na hiyo link. Eh? Unaona watu wengine wanapenda kuporwa. Ati unasikia mtu best yake anakuja anamwambia nimekutumia hiyo link, hiyo link unanunua shares, unalipa sijui nini, vitu complicated. Kuna mwingine aliniingiza box, unasikia mtu akikwambia ako na milioni 2 kwa bank, mbona aziite watu wao wa invest ama waende wacheze hiyo game. Unaona watu wengine naonanga wakiwa stupid. Mtu anakuja anakwambia nimesave milioni 8. Milioni 8 na saa hiyo ako na deni yako hajakulipa. Mimi nashangaanga watu wengine, mtu unasikia akikuja akwambie bet na hii app, bet na hii app. Nani anatoanga testimony amejenga flat 10 na betting? Ama nani amecheza game fulani amejenga ngorofa? Uone watu wanapenda kupotezwa. Mtu afikirie kama deal ni mzuri, mtu ataita watu wao wakainvest. Eh? Mtu mwenye anakwambia nimemake pesa na hii link, tumia hii link, hata utastukia hiyo link ni ya bibi yake ama ni ya mamake. Utaporwa pesa na ni stupidity. Unaona, kuna watu wenye wanaporwa ujinga. Unasikia mtu amepigiwa mtu. Okay, kuna mtu alikuja akaniambia, Esther, ongea na hao watu. Hao watu wanataka kunifungia line, wanataka kunifungia line, kuna pesa wametuma hapo. Nawaambia nyamaza, relax. Wametuma pesa kwako eh. Mwambie apigie Safaricom wa reverse. Hapana, wanasema watafunga line. Si wafunge. Kidogo kidogo wakapiga simu. Nikachukua simu. Eh, huyo customer amekuja kwako eh. Eh, hebu muelezee venye atarudisha hiyo pesa. Jamaa anaangalia simu yake iko na 700. Na anaambiwa ametumiwa ngiri 8. Namuuliza sasa, kwani si obvious wametuma hewa? Na yeye ana insist ni depositie ni walipe. Mtu kama huyo si aporwe. Kama mtu ametuma pesa na ziko hapo kwa simu, si unastahili umrudi? Ni gani si apigie Safaricom arudishe? Unaona mtu mwenye anapigiwa simu anaambiwa reverse pesa na hauna kwanza mpaka unaenda kwako. Nilikuja kurealize watu wengine hata wakiporwa wacha waporwe. Ati ni depositie hii pesa, kuna watu wanasema wameweka hapa ni walipe. Honestly, mtu kama huyo si unaona hata kichwa hana. So nilikuwa nataka ku create awareness. Kama mtu anapora mtu akuwe na courtesy. Vifo ni mingi, watu wanakufa, Unapora mtu na unamuua, na huyu mtu ni breadwinner. Hii sasa imekuwa much, na nimerudia tena, mwenye unaporwa cooperate. Ukifika place unaporwa, cooperate juu utakufa bure. Na mwizi mwenye unaporana, nimesema usiue mtu, mpore na courtesy, kwa sababu kesho si nyanyako utakuja kupora. Ni hayo tu kwa leo. Bye and thank you and see you on my next video. Bye.